What's up, what's up my people? Yes, another beautiful day here hapa ni Throwback Thursday. Bana, tuki throwback kidogo hivi utakumbuka kwamba Kajala ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamiliki ndinga kali sana hapa town, na hizo ndinga zote alinunuliwa na ambaye sasa hivi tunamuita ex wake, tunamzungumzia Harmonize, na zile ndinga zote zilikuwa zimeandikwa jina la Kajala. Sasa hivi karibuni kumetokea sintofahamu kati ya Kajala na Harmonize ya kwamba wawili hawa tayari wamemwagana. Yeah man, na stories zimeenda viral sana kusema kwamba Harmonize pengine atachukua zile gari zake ambazo alikuwa amempa Kajala ama ambazo alikuwa ameziandika Kajala, na story ilienda viral zaidi baada ya kuona video ya Harmonize akiwa ameng'oa hizo plate number kwenye hizo gari ambazo zilikuwa zinaonekana pale nyumbani kwake. And of course kama ulipita hapa Lokoma TV kwenye Lokoma Trendings, mwanangu Skyla Mlaki alikuonesha kidogo hiyo video ambayo ilikuwa inaonekana kwamba Harmonize ameng'oa hizo plate number. Na this time of course tunafahamu kwamba Juma Lokole ameanza kurudisha ukaribu na familia ya Kajala na ameweza kuposti video ambayo inaonyesha gari ikiwa imeandikwa pia Kajala 1GP, alafu akaisindikiza na caption iliyosomeka kwamba mwanamke mjanja huyu Kajala, jifunzeni na nyie mnakaa na mabwana, akikuacha unaambulia manundu usoni. Kajala ni mwanamke na nusu bwana, range mbichi kasepa nayo na mizarau juu na midhahabu juu. Yeah man, huyo ni Juma Lokole akijaribu kuweka wazi kile ambacho kinaendelea kutrend this time around kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala. And of course ukaribu wa Kajala pamoja na Lokole ni kama unaanza kurejea hivi baada ya Lokole kufanya kama ana force kurudi, kwani baada ya kuposti video hii pia akaposti video nyingine ambayo inamuonesha Paula mtoto wa Kajala akiwa ameshika iPhone 14. Right, na akaweza kuambatanisha na caption ya kwamba siku hizi una pesa na vitu kama hivyo. So inaonekana ni kwamba ukaribu unarudi kati ya wawili hawa, and hii ni baada tu ya Harmonize kuachana na Kajala. Na let me remind you ni kwamba Juma Lokole alitangaza, alishika kabisa vile vispika vile na kutangaza kati Kajala na Harmonize, hizo stories zinaanza kuvuma kwamba wameachana. Maoni yako ni yepi kwenye hili? Bana, tuandikie hapa chini, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV. Hii hapa Lokoma Trendings. Mimi naitwa Wiz Snadi JR.